Twende pamoja ukatili Tanzania sasa basi.
Naam.
Hiyo ni slogan ambayo inaenda kubeba tamasha hili la kupinga ukatili, lakini kwenda kuangalia namna ya kupeleka maendeleo ya nchi yetu mbele. Tamasha ambalo limeandaliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na nilikujuza tangu awali kuwa hapa studioni tutakuwa na waziri wa wizara hiyo. Tunaye hapa Dr. Doroth Gwajima. Dr., karibu sana.
Asante sana Balkis, nashukuru kunikaribisha kipindi hiki cha Alasiri Azam TV.
Naam.
Yeah.
Naam.
Nashukuru sana pamoja na Jafari.
Naam, sisi tumesikia faraja sana Mheshimiwa Waziri kuketi pamoja nawe leo katika mazungumzo haya ya alasiri.
Ndio, ndio.
Lakini pengine kabla halijaingia, yani halijakaa muda mrefu likapotea, tumeona muda mfupi uliopita tu hapa ukiwa na timu ya Azam na kuwahamasisha na wao wahamasishe kuhusu swala zima la kupinga ukatili kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Umefikiria nini Mheshimiwa Waziri?
Asante sana kwa swali zuri. Kweli nilikwenda huko kwenda kufanya kazi ya hamasa.
Naam.
Tuko kwenye kipindi ambapo taifa letu kama ilivyo mataifa mengine, sio tu Tanzania, Afrika, duniani, tunapita kwenye changamoto za mmomonyoko wa maadili unaopelekea uwepo wa masuala ya ukatili mbalimbali, ikiwemo ukatili wa kijinsia na kwa watoto, kitu ambacho hakikubaliki.
Naam.
Tumekuwa tukitoa takwimu mara kadhaa kuelimisha jamii, lakini tupo kwenye kipindi ambapo dunia kwa ujumla wake inapita kwenye changamoto za kiuchumi. Tunaona tabia nchi inabadilika, tunaona vita mahala mahala vinainuka, vinaathiri miundombinu ya maendeleo ya uchumi. Sisi nasi ni waathirika wa masuala haya, na wanaoathirika zaidi ni makundi maalum. Wanawake huwa wanaathirika zaidi kwenye masuala ya kuimarika kiuchumi, wao ndo wanakuwa hawako kwenye better position walio wengi majority, ingawa wako wanawake wanaofanya vizuri, lakini tunataka wengi kwa wastani wao, kwa sababu asilimia 51 ya wanawake walioko Tanzania ndo wazalishaji wa shughuli za kilimo, shughuli za biashara ndogo ndogo na vitu kama hivyo, na wanafanya kazi kwenye familia wao. Sasa uchumi unapoinuka wanakuwa sio beneficiary, yani sio wanufaika sana.
Yes.
Kwa hiyo haya mambo mawili, uje na ile la mmomonyoko wa maadili, linayafanya makundi maalum yawe waathirika zaidi. Tukishaweza kuathiri watoto kupitia ubakaji na ulawiti na kutokuwatunza na kuwalea vizuri, hatutapata Watanzania wazuri. Kuna watakaopotea hapo katikati kwa sababu afya zao zitatetereka, wanatumia dawa za kulevya na vitu kama hivyo. Kuna watakaopotea hapo katikati kwa huu utandawazi, kwa kuchotwa na mila na tamaduni za kigeni, wakapotelea huko. Tutapoteza vijana wengi. Tufanye nini sasa? Lazima tusimame na taifa letu kwa wivu mkubwa. Sasa si vile tunavyoongea na kuhamasisha na kuelimisha, tunasoma anayeguswa. Umeniuliza kwa nini nimeenda Azam.
Naam.
Yes.
Azam waliguswa kama wengine walivyoguswa. Walianza Yanga wakasema, jamani, mbona kama tunawaelewa, mko wapi? Hebu tuelimisheni vizuri. Kwa hiyo unakuta zile network zinasomana. Hii ajenda sio ya kusema naagiza au naelekeza, ni ajenda ya mahaba fulani, yani ushibe mwenyewe uone kabisa kwamba pale kuna mwali pale amependeza, na mimi ninazo sifa, acha nikampambe ili imilikiwe, iwe moyoni, sio tuulizane tena, sasa mbona hujatekeleza, nasubiri maelekezo.
Yes.
Hapa hamna maelekezo, tunakuja tunamvisha mapambo mwali, wewe unacheza mdundo wa harusi huku na mimi nacheza kule, watu wanashangilia, wanasema harusi imefana.
Naam.
Kwa hiyo tunatengeneza hiyo spirit ya kuwa tunaongea hivyo ili watu wengi wavutiwe, afu sisi tunakwenda kuwawezesha na kuwaimarisha. Kwa hiyo tunao wengi ambao pia wamesema na sisi mje, tutaendelea kwenda, mtaendelea kutuona. Lakini leo, kwa siku ya leo, Mungu alijalia tuwe Azam FC.
Okay. Azam FC. Okay, tumepata jibu zuri, lakini ndani ya jibu hilo Mheshimiwa Waziri tumepata nimeona kuna kukiri, yani kwamba kama wizara mnakiri kuwa sasa hivi hali ilivyo hapa nchini na mwenendo wa maadili hatupo katika hali nzuri, na bila shaka hili sasa linawapelekea kuandaa tamasha hili.
Asante.
Ndio.
Mnalenga kuwagusa watu wa aina gani?
Asante sana. Imetupelekea hii hali tunaoiona, tuseme sasa ni wakati wa kuishusha hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Kundi maalum yepi tunashughulika nayo?
Ndio.
Watoto, wazee, wajane, wamachinga. Makundi mengine maalum ya wenye ulemavu na vijana yako ofisi ya Waziri Mkuu kwenye wizara inayohusika nayo mambo pale.
Yes.
Sasa hii Wizara ya Jamii, msingi wake mkubwa na mtaji wake mkubwa ni jamii yenyewe.
Yenyewe.
Fikra zao zimejiandaa vipi kwenda na wizara yao kwa maendeleo na ustawi. Utaona kwamba ukifuatilia mipango mingi, ukifika hata kwenye vikao vya jamii ukasema vipaumbele vyenu, watakwambia afya safi kabisa, elimu safi kabisa, maji safi kabisa, kilimo safi, mifugo, uvuvi, vitu kama hivyo.
Yes.
Lakini nadra sana watasema mmomonyoko wa maadili bado haijaingia, haijasink, waweze kuona kwamba tutakuwa na vitu vingine vyote vizuri, lakini kama watoto wetu hawatakuwa wamelelewa kwenye maadili mema, watakuja kuvitapanya. Tutakuwa tunarithisha watu ambao hawataona thamani, hawatapendana, watakatiliana, watagombana, watakuwa ni kushinda mahakamani, itakuwa ni visasi.
Yes. Yes. Kama hivi ambavyo tunaishi sasa hivi.
Ehe, hatutaki. Sasa kwa sababu watakuwa hawajapangwa vizuri, utandawazi huu unaoifanya dunia iwe kijiji, watamiliki tabia za kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, watazileta hapa, wataua utamaduni wao. Taifa likishakosa utamaduni linakosa lebo, linakosa lebo, kwa sababu ndio milima na kwingine milima ipo, sijui ardhi kwingine ardhi ipo, lakini zile tamaduni zinazotufanya sisi tuwe Watanzania kama taifa lazima tuzishikilie. Kwa hiyo ni katika msingi huo sasa tunaamua kuipeleka hii wizara kupitia matamasha ambayo sio tu matamasha tunayaandaa sisi, tunawapelekea fanyeni hivi, njoni tufanye hivi, tukimaliza sisi tumeondoka. Jamii imiliki kama ilivyomiliki masuala ya afya ikawa inaanzisha vituo, ikamiliki masuala ya elimu ikawa inaanzisha madarasa, serikali inakwenda kuweka maboma na kumalizia na kupeleka wataalamu.
Ndio.
Wanaendaje kwenye jamii yao? Wanatengeneza tamasha, wanatengeneza mkutano, wanatengeneza semina, inakuwa ajenda ya kudumu wapi? Hiyo ni shughuli ya jamii na wawakilishi wa jamii. Nani hao? Tunao madiwani, tunao wabunge,
Yes.
tunao mitandao mbalimbali ya kijamii. Utasikia kuna mitandao ya wazee, ya wanawake, sijui ya vijana, klabu mbalimbali za jamii. Tuna klabu za michezo kama hivi unavyoona zinamilikiwa na jamii katika ngazi mbalimbali. Tuna mitandao sijui mingine ya hawa sijui Taboa, na wenyewe wanasafirisha abiria wengi kwa siku, maelfu kwa maelfu.
Yeah.
Wenyewe hii ajenda ya kitaifa, hii harusi, maanake hapa niseme harusi imetangazwa, siwezi kusema sana msiba sitaki sana kutumia hilo swala.
Harusi. Kwa sababu tunataka tusherehekee na sherehe hii tukaone kizazi chake kikiwa kinakwenda mbele.
Harusi imetangazwa, kinakwenda mbele, umenipata vizuri. Kwa hiyo lazima tukapambe taifa letu na tukaenzi. Dr. Samia Suluhu Hassan aliliona hili, alipata maono mapana. Hii wizara imedumu ikiwa inaunganishwa na wizara zingine miaka mingi, lakini yeye alivyokuja tu, nataka niseme kwamba yeye ndio jemedari wa mapigano hayo.
Yes.
Yaani mimi msemaji tu, yani nakwenda mbele, nimemuelewa nikavaa. Sasa nataka na watu wengine wavae kwamba yeye aliona kwamba tunakwenda vizuri na utandawazi, lakini angalia, kiangalia kwenye sensa wazee huku wanapungua, wanaongezeka vijana na watoto. Utandawazi huu na malezi haya, tusipofanya kitu hapa tutapoteza identity ya taifa. Haiwezekani, tutaiga mila na tamaduni zingine na vitu kama hivyo. Kaileta wizara. Sasa sisi kazi yangu mimi na wasaidizi wangu ni kuishusha imilikiwe na jamii, waende nayo. Yeye katutengenezea njia, ndio maana tunafanya haya.
Mnadhani Mheshimiwa Waziri, kwa hichi ambacho unakifikiria na mnakipeleka kwenye utekelezaji kitaenda kufanikiwa kwa asilimia ngapi?
Kitafanikiwa. Watanzania nimegundua wakilibeba jambo lao huwa lazima liende mbele.
Yeah.
Kwanza mpaka hapa tulipo, Wenyewe wanasema ukatili umeongezeka. Mimi nawaambia nyinyi haujaongezeka, kilichoongezeka ni nyinyi kutoa taarifa. Mmeelewa somo, mmepata ujasiri. Kwa sababu takwimu za kuripoti matukio ya ukatili, watafiti wanasema zilikuwa kwenye average ya 12%.
Okay.
Unaona? Ina maana kuna matukio mengi yanatokea hayaripotiwi kwa sababu aliyefanya ukatili, kwa mfano wa ubakaji na ulawiti, babu, mjomba, kaka, ndani ya jamii ambako familia ipo, na kumtisha mtoto usiseme. Huyu kamwagia maji ya moto, sijui shangazi, sijui mama yake ana hasira kali, sijui vitu kama hivyo. Anahamishwa tu, nenda kwa mama mdogo, hasira ziishe, maisha yanaendelea. Si tunapata tuku walemavu, watu wamefariki, vitu vingi, watu hawaripoti. Sasa hivi kwa elimu hii ikisaidiwa na vyombo vya habari kama vyenu hivi, Azam FC, Azam TV, watu wanaelewa, kumbe kuna msaada wa kisheria, kumbe hili jambo linasababisha mimba za utotoni, kumbe hili jambo linasababisha magonjwa mbalimbali, kumbe jambo hili linasababisha mtoto atoke nyumbani akimbilie mitaani, kumbe jambo hili linasababisha chuki, kumbe jambo hili linasababisha umaskini na ulemavu na vifo, kumbe inawezekana kuachana nalo, kumbe kuna serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeunda na wizara, kumbe kuna na wasaidizi wa kisheria wapo kwenye jamii. Aha, lazima tuchukue hatua. Kumbe na jeshi la polisi limeleta polisi jamii mpaka kwenye kata. Hapa tuchukue hatua. Na wanasheria wako mpaka kwenye kata. Kumbe kuna mpango kabisa wa kutokomeza ukatili. Watu sasa wanakuja. Wajane wanaleta kesi zao, ambalo ni kundi tunalosimamia. Yatima wanaleta kesi zao kwa wingi sana. Wanawake walionyanyaswa kwenye ndoa, lakini tunaanza kuona na kina baba wanasema hivi, nyinyi mnafikiri ni wanawake tu? Mbona na sisi tunanyanyaswa?
Na sisi.
Na sisi tunaweza, kwani mwanzoni mlikuwa mko wapi? Tulikuwa tunakufa na tai shingoni. Wa baba sisi kusema tumenyanyaswa si aibu. Tuliambiwa tusilie. Tumeambiwa eti tuvumilie. Aha, kumbe nyinyi ndio mkivumilia mkichoka mnafanyaje?
Lakini
Tunapiga. Aha, kumbe nyinyi ndio mnachukua funguo za magereza, mnafungua magereza mnaenda kufungiwa kule. Kina baba wengi wako magerezani. Kumbe wengine ndio mnafungua mpaka mafunguo ya makaburi, mnakufa mnakwenda huko. Unaona hivi vitu?
Yes.
Sasa wanaanza na wenyewe kuja. Tunasema nao tunaanza kufanikiwa. Tunaanza kufanikiwa, wakaripoti kwenye madawati ya jinsia kama wanavyoripoti wale wanawake, tuone takwimu zao, tuelimishane. Lakini wameanza kutengeneza na mitandao. Kuna chama cha wanaume wazee.
Yes.
Walikuja pale wanasema, sasa sisi tutafanya nini? Kaambia ninyi mna kazi ya kufanya. Muende mkalee watoto wa kiume wawe wazee wema, vinginevyo wataishia njiani, hawatafikia kwenye safari yao ya utu uzima kama mlivyofikia nyie. Chama cha wanaume wanaokatiliwa na wake zao kwenye ndoa na chenyewe kimeibuka.
Yes.
Tunalea vyama vingi kama mwamko wa ajenda hii ya kutokomeza ukatili wa kijinsia na kwa watoto, kwa sababu peke yetu kama ajenda tuseme ya wanawake na watoto hatutaweza, kwa sababu tutaimega sasa jamii. Baba atajiona yuko pembeni, kumbe naye anakatiliwa, ataendeleza ukatili. Kwa hiyo tunaenda nao tukiwaelimisha wote kwamba ni jukumu lako baba, jukumu lako mama, kuwa na maadili.
Ndio. Mheshimiwa Waziri, sasa umefika wakati wa kutupa taarifa ya kina juu ya tamasha ambalo limeandaliwa chini ya wizara yako kwa kushirikiana na FAJD, taasisi hii, asasi hii ambayo inakwenda kushirikiana nanyi katika tamasha hilo. Litakuwa ni tamasha la namna gani na kina nani hasa walengwa, japokuwa tayari umewagusa huku mwanzo?
Sawa. Tamasha hili walengwa wake ni jamii kwa ujumla wake. Tamasha hili nimefurahi sana kwamba limeasisiwa na ideas za jamii, yani wanajamii fulani wanaofuatilia hii wizara wakaona kwamba bwana, na sisi tuna mchango. Hii taasisi ya FAGDI ni taasisi ya mabalozi iliyokusanya wasanii mbalimbali wenyewe kama kundi lao, network yao. Wakasema sisi tunafuatilia, tunahisi tuna mchango. Idea yetu tuwe na Tanzania Development Festival. Aha, Tanzania Development Festival nyinyi kwani mnataka mfanye nini? Wakaleta barua pale, ikachambuliwa. Sisi tunaamini kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya mambo mengi mazuri na mengi pia hayajulikani kwa wananchi wote. Sasa tukitengeneza jukwaa la wadau wote wa maendeleo wakaja, wanaoongelea habari za kiuchumi wakawa pale, wa afya wakawa pale, wa elimu wakawa pale, sijui wa kilimo wakaja hapo, huyu wa bima hapo, wa mikopo hapo, maafisa ustawi, wasaidizi wa kisheria hapo, wote tukapeleka hiyo set mbele ya jamii ikisindikizwa na sanaa.
ya mziki na sanaa mbalimbali. Watu watakuja, wakiwa wanakuja pale wanapata elimu, wanapata burudani, wanapata na huduma. Wenye matatizo yao wanahudumiwa hapo hapo na kuelekezwa, wanajengewa ujasiri. Kwa hiyo tukasikiliza, tukachambua, tukasema this is good. Kwa hiyo tunaanza kupata mwitikio huu, hebu tukae tuandike hichi kitu, twendeni tukakifanye, tukizindue, na ikibidi kitembee mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Lakini sio hawa tu FAGDI, wako wengine wanaitwa SMAUJATA, mashujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Wao walitangulia toka Juni, wanafanya kazi kubwa sana huko kwenye jamii. Wao modo yao sasa ni ya kwenda mtu kwa mtu, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Wako wengi, tunawabebesha zile ajenda, wanaenda huko. Wako wengine Safe Platform, Tanzania Safe Platform, wako Mara na wenyewe nao wapo. Kwa hiyo tumecreate ule mwamko wa jamii kuangalia tatizo na kudesign wafanyeje. Kwa hiyo kwenye tamasha hili la tarehe 27 mpaka tarehe 29 Aprili 2023 la aina hiyo linalokusanya wadau wote wa maendeleo, wakaketi hapo wakazungumzia ajenda ya kuhusu mmomonyoko wa maadili unasababisha nini na hatua gani zichukuliwe. Wananchi watatoka pale wameelewa, na walionyanyaswa kupata haki watazipata. Lakini wanaosema uchumi mimi fursa nazisikia tu au sijazisikia sizielewi, atazisikia, ataelimishwa na atachukua hatua ya kuingia kwenye huo mfumo wa kuzifikia hizo fursa.
Sawa Mheshimiwa Waziri, kutokana na muda umetupa mkono sana, tunatamani kusikia. Mimi ndo naona nimevutwa kabisa. Labda tuambie jambo la mwisho. Tamasha hili litafanyika kuanzia Aprili 27 hadi Aprili 29.
Ya, linazinduliwa rasmi tarehe 28 na kauli mbiu yake sasa ya tamasha hili kwanza ni Tanzania Development Festival ambayo imejisimika katika kampeni ya wizara ya Twende Pamoja Ukatili Tanzania Sasa Basi. Lakini kauli mbiu maalum kwa tamasha hili ni Zifiukuki. Zifiukuki, mseme kwanza wote zifiukuki hapa.
Zifiyukuki. Zifiyukuki.
Zifiukuki.
Ehe, zifiukuki maana yake zijue fursa, imarisha uchumi,
Okay.
Ehe.
kataa ukatili, kazi iendelee. Ndio zifiukuki.
Bwana we.
Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi
Zijue fursa, imarisha uchumi, kataa ukatili, kazi
Kazi iendelee.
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 Kwa sababu sasa ukizijua fursa, uchumi wako utapanda.
Zifiukuki. Yes.
Lakini usipokaa makini utapigwa ule uchumi na ukatili, utaenda kuta umeumizwa miguu huko, kisa mwingine juzi huku Chanika naenda kesho huko kumtembelea, yeye amekasirika, pamoja na kwamba fursa angeweza akawa anazo, akaamua ajidhuru yeye, adhuru na watoto.
Na watoto.
Hasa hiyo ni hasara. Kumbe uchumi, safari ya maendeleo kiuchumi lazima iendane na fikra chanya zinazokataa ukatili, ili usije ukajikuta pamoja na kuendelea kiuchumi unajikatili, au vyote kwa pamoja, kiuchumi huendelei na ukatili unakuzunguka. Lazima viwe rafiki.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, na bila shaka maono ambayo umeyavaa ndani yako kutoka kwa Mheshimiwa Rais na yanapita huku katika jamii, nikuhakikishie kabla hujaja na sasa hivi nimebadilika sana ndani yangu. Nimevaa, ni mimi ni sehemu ya jamii.
Sahihi kabisa.
Lakini tuko nje ya muda tayari na tunakushukuru sana.
Asante sana. Basi na wewe nakuteua balozi.
Asante sana.
Na Jafari yule anamteua balozi.
Mimi tayari ni balozi kabla sijateuliwa.
Yaani sisi tunahitaji mamilioni ya mabalozi.
Hakika.
Mabalozi kila mtaa, kila nyumba, kila kaya.
Kabisa, kabisa nimeteulikika.
Kabisa kabisa.
Inshallah.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana. Nakushukuru.
Tulikuwa na waziri kutoka maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake, lakini pia na makundi maalum, tukizungumzia masuala ya kiukatili. Sisi hapa tumeteuliwa kuwa mabalozi wa kupinga ukatili huko katika jamii, lakini na wewe hapo ulipo hakikisha kuwa unakuwa balozi wa kupinga ukatili popote pale ulipo. Mimi naitwa Balkis, mwenzangu ni Jafari Mponda.
Azam TV, burudani kwa wote.